Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ni mwendelezo wa darsa ya mustalahul hadithi katika kitabu chetu cha Taisiru Mustalahil Hadithi, na tulikuwa tumeuanza mlango wa as-sahihu na tulikomea katika topic inayosema almuradu biqaulihim hadha hadithun sahihun au hadha hadithun ghairu sahih. Muradi wa kauli yao wanaposema wapokezi wa hadithi ya kwamba hadha hadithun sahihi, hii ni hadithi sahihi, au wanaposema hadha hadithun ghairu sahihi, hadithi hii siyo sahihi, kusudio lao ni nini? Ndio tunachokisoma leo. Almuradu biqaulihim hadha hadithun sahihu, muradi wa kauli yao wanaposema hadithi hii ni sahihi, anna shuruta alkhamsata sabiqa, wanakusudia kwamba masharti matano yaliyotangulia tumeyasoma huko: kuungana kwa sanadi, uadilifu wa wapokezi, udhibiti wa hadithi, kutokuweko shudhudhi, kukosekana kwa illa. Sasa wakisema hadha hadithu sahihu, hadithi hii ni sahihi, wanachokikusudia anna shuruta alkhamsata sabiqa, ni kwamba masharti matano yaliyotangulia qad tahaqqaqat fihi, yamethibiti katika hiyo hadithi. La annahu maqtu'u bisihhatihi fi nafsi al-amri, haimaanishi kwamba hadithi hiyo imepitishiwa uamuzi wa mkato kuhusu usahihi wake katika jambo hilo hilo linaloihusu hadithi. Hapakusudiwi hivyo. Kwa nini hapakusudiwi hivyo? Lijawazi lkhatai wanisyani ala thiqa, kwa sababu ya kujuzu kukosea na kusahau juu ya mtu ambaye ni thiqa. Na mtu ambaye ni thiqa ni mtu mwenye kutegemewa, ndio anaitwa thiqa. Sasa kwa kuwa yeye ni binadamu, anaweza akakosea, anaweza akasahau. Na alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pakisemwa hadithi hii ni sahihi, haimaanishi kwamba pamepitishwa uamuzi wa mkato juu ya usahihi wake katika jambo linalohusu hadithi hiyo hiyo. Kwa hiyo anaweza akaja mwanachuoni mwingine akafanya utafiti juu ya usahihi wa hadithi hiyo, anaweza akagundua hivyo hivyo au akagundua kinyume chake. Kwa nini? Lijawazi alkhata'i wanisyani ala thiqa, kwa sababu ya kujuzu kukosea na kusahau juu ya thiqa. Thiqa ni mtu mwenye kutegemewa. Walmuradu biqaulihim hadha hadithun ghairu sahihi, na muradi wa kauli yao wanaposema hadithi hii siyo sahihi, nini wanachokikusudia wanaposema hivyo? Annahu lam tatahaqqaq fihi shurutu sihhati alkhamsati sabiqa, ni kwamba hakujatimia ndani yake masharti ya kuswihi kwa hadithi, masharti matano yaliyotangulia hayakuthibiti, kulliha au baadhiha, yawezekana ikawa ni yote au baadhi yake. Kwa hiyo uelewe muradi wa kusema kwao hadha hadithun ghairu sahihi, hadithi hii si sahihi. Uelewe akisema hivyo wanakusudia nini? Annahu lam tatahaqqaq fihi, ni kwamba hakujatimia ndani yake shurutu sihhati lkhamsati sabiqati, hakujatimia masharti ya kuswihi kwa hadithi, masharti matano yaliyotangulia, kulluha au ba'dhuha, hayakutimia yote kwa ujumla wake au baadhi yake. Sasa wanapoona hayakutimia, basi wao wanasema hadithi hii ghairu sahihi, si sahihi. La annahu kadhbun fi nafsi al-amri, haimaanishi kwamba hadithi hiyo ni ya urongo moja kwa moja Katika jambo hilo hilo linalozungumzia hiyo hadithi au linalohusu hiyo hadithi. Hawapitishi maamuzi ya mkato kwamba ni ya urongo moja kwa moja. Kwa nini? Lijawazi isabati man huwa kathiru lkhatai, kwa sababu ya kujuzu kupatia kwa yule mtu ambaye ni mwingi wa kukosea. Yawezekana ni mtu mwenye kukosea kosea sana, lakini wakati mwingine hutokea akapatia. Sio mara zote mwenye kukosea huwa anakosea. Hii inatolewa fursa kwa mwanawachuoni kufanya utafiti juu ya udhaifu wa hiyo hadithi, pengine anaweza akagundua usahihi wake. Kwa hiyo hapapitishwi maamuzi ya mkato kwamba hadithi hiyo ni ya urongo moja kwa moja. Kwa hiyo huu ndio muradi wa kusema hadha hadithun ghairu sahihi. Hal yujzamu fi isnadi annahu asahu al-asanidi mutlaqa? Je, huhukumiwa katika isnadi kuwa yoo ni sanadi iliyokuwa sahihi zaidi kuliko sanadi zote moja kwa moja? Je, kunaweza kukapitishwa maamuzi ya mkato juu ya sanadi kukasema kwamba sanadi hii ni sanadi iliyokuwa sahihi zaidi kuliko sanadi zote moja kwa moja? Almukhtaru, kauli iliyochaguliwa, annahu la yujzamu fi isnadi annahu asahu al-asanid, ni kwamba hapapitishwi maamuzi ya mkato juu ya sanadi kukasemwa kuwa sanadi hiyo ni sanadi iliyokuwa sahihi zaidi kuliko sanadi zote kwa kuachilia au moja kwa moja. Hakujapitishwa maamuzi ya namna hiyo. Lianna tafauta maratibi siha, kwa kuwa kutofautiana kwa daraja za kuswihi kwa hadithi, mabeniyu ala tamakuni lisnadi, kumejengewa juu ya kuthibiti isnad, min shuruti siha, miongoni mwa kupatikana yale masharti ya kuswihi kwa hadithi. Wayandariju tahaququ a'la darajati, na ni nadra kuthibitika kwa daraja iliyokuwa ya juu zaidi kuliko daraja zote. Ni vigumu kuthibitika hilo, fi jamii shuruti siha, katika masharti yote ya kuswihi kwa hadithi. Fal aula al-imsaku anil hukmi liisnadi, basi iliyokuwa bora zaidi ni kujizuia kunako kutoa hukumu katika sanadi, bi annahu asahu al-asanidi mutlaqa, ukasema kuwa sanadi hii ni sanadi iliyo sahihi zaidi kuliko sanadi zote moja kwa moja. Jizuie na kutoa hukumu hiyo. Wa maa dhalika, na pamoja na hivyo, faqad nuqila an ba'dhi al-a'immati al-qawlu, imepokelewa kutoka kwa baadhi ya maimamu kauli fi asahi al-asanid, inayozungumzia kuhusiana na sanadi iliyokuwa sahihi zaidi kuliko sanadi nyingine. Kuna kauli imepokelewa ikizungumza hivyo. Wadhahiru anna kulla imami, na kauli iliyo dhahiri ni kwamba kila imamu rajaha ma qawiya indahu, ametia nguvu au amerajihi kile ambacho kimepata nguvu mbele yake, au katilia mkazo kile ambacho kimepata nguvu mbele yake. Famin tilka alaqwali, basi miongoni mwa kauli hizo zinazoonyesha asahu alasanid, anna asahahaha, ya kwamba kauli zilizo sahihi zaidi, kwanza kabisa ni kauli ya Zuhri an Salimi an abihi, ni kauli ya Imamu Zuhri kutoka kwa Salim kutoka kwa baba yake, na baba yake huyu huwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Ruya dhalika, imepokelewa hiyo an Ishaqa ibn Rawahihi wa Ahmad, kutoka kwa Ishaqa ibn Rawahihi Ahmad. Ni miongoni mwa kauli za maimamu wanaosema kuwa ni asahul asanid, sanadi hii ni sahihi zaidi kuliko sanadi nyingine. Mfano wa pili, Ibn Sirin, ni kauli ya Ibn Sirin an Ubaida, kutoka kwa Ubaida ibn Ali, kutoka kwa Ubaida an Ali, kutoka kwa Ali. Na huyu huwa Ali ibn Abi Talib, ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Ruya dhalika, imepokelewa hiyo sanadi an Ibn al-Madani, kutoka kwa Ibn al-Madini wal Fallas na al-Fallas. Kwa hiyo wameonyesha baadhi ya maimamu kwamba hii ni katika asahul asanid. Kauli ya tatu, al-A'mashu, ni ile riwaya ya A'mash an Ibrahima, kutoka kwa Ibrahim, an Alqama, kutoka kwa Alqama, an Abdillahi, kutoka kwa Abdillah, na huyu ni Abdullahi ibn Mas'ud.
Ruwiya dhalika, imepokelewa sanadi hiyo, an Ibn Mu'ini, kutoka kwa Ibn Ma'ini. Pokelewa hadithi hiyo au riwaya hiyo kutoka kwa Ibn Ma'in. Kauli nyingine, Az-Zuhri an Ali ibn al-Husayn, ni kauli ya Imamu Zuhri kutoka kwa Ali ibn al-Husayn, an abihi, kutoka kwa baba yake, an Ali, kutoka kwa Ali. Ruwiya dhalika, imepokelewa hiyo, an Abi Bakari ibn Abi Shaiba, kutoka kwa Abi Bakari ibn Abi Shaiba. Kauli nyingine ambayo ni asahul asanid ni kauli ya Imam Maliki kutoka kwa Nafi'i an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar. Rawa dhalika, amepokea hiyo, an al-Bukhari, kutoka kwa Imamu Bukhari. Sasa hizi ni katika asahul asanid, kuonyesha kwamba ni sanadi iliyokuwa sahihi zaidi kuliko nyingine, lakini ni kauli ambayo haina nguvu. Kauli yenye nguvu, fal aula al-imsaku anil hukmi al-isnadi, iliyo bora zaidi ni kujizuia kunako kutoa hukumu katika sanadi, bi annahu asahul asanidi mutlaqa, kwa kusema kuwa hiyo ni sanadi iliyokuwa sahihi zaidi kuliko sanadi nyingine kwa kuachilia. Kwa hiyo iliyokuwa bora ni kujizuia kunako kutoa hukumu. Ma huwa awwalu musannafi fi sahihi almujarrad? Tutazame ni kitabu gani cha mwanzo kilichotungwa katika kuelezea hadithi sahihi tu pasina kuweka hadithi nyingine ambazo ni dhaifu. Awwalu musannafi fi sahihi almujarrad, kitabu cha kwanza kilichotungwa katika kuelezea hadithi sahihi tu pasina kuchanganya hadithi nyingine. Sahihi al-Bukhari ni kitabu cha Sahihi Bukhari. Thumma Sahihu Muslim, kisha kitabu cha Sahihi Muslim. Wa huma asahu al-kutubi ba'da al-Quran, navyo vitabu hivyo viwili ni vitabu vilivyo sahihi zaidi baada ya Qur'ani tukufu. Waqad ajma'at al-ummatu ala talaqi kitabaihima bilqabuli, na kwa hakika umma umekubaliana juu ya kuvipokea vitabu vyao kwa kuvikubali. Kwa hiyo tunasema hiyo ndio musannafu fi sahihi al-mujarrad, ni vitabu ambavyo vimetungwa katika kuelezea hadithi sahihi tu. Lakini ayuhuma asahu, ni kitabu gani kilicho sahihi zaidi katika hivyo vitabu viwili kati ya Bukhari na Muslim? Ni kitabu gani kilicho sahihi zaidi? Wal Bukhari asahuhuma, na kitabu cha Imamu Bukhari ndio kilicho sahihi zaidi kuliko Sahihu Muslim. Wa aktharuhuma fawaidu, na ndio chenye faida nyingi zaidi kuliko Sahihu Muslim. Wadhalika lianna ahadith al-Bukhari, na hilo ni kwa kuwa hadithi za Bukhari ashaddu ittisala, zimeungana sana, wa awthaqu rijala, na ni zenye wapokezi wenye kutegemewa zaidi, na ndio maana ikawa ni asahu min sahihi Muslim, ni sahihi zaidi kuliko sahihi Muslim. Walianna fihi, na kwa kuwa ndani yake minal istinbatati alfiqhiyya, kuna mambo ya kifiqhi yaliyochimbuliwa humo, wanukatul hukumia, na pointi za kihukumu, ma laisa fi sahihi Muslim, mambo ambayo hayamo katika sahihu Muslim. Hiyo ndio imefanya kuwa sahihi Bukhari kuwa ni sahihi zaidi kuliko sahihu Muslim, kuwa ni bora zaidi kuliko sahihi Muslim. Hadha, hali hii, wa kaunu sahihu al-Bukhari asahu min sahihi Muslim, pamoja na kuwa sahihi Bukhari ndiyo kitabu kilicho sahihi zaidi kuliko sahihi Muslim, innama huwa bi'itibari al-majmu'i, hakika si vinginevyo limekuwa hilo kwa sababu ya kuzingatia ule ujumla. Wa illa, na kama sio kuzingatia ujumla, faqad yujadu ba'dhu al-ahadithi fi Muslim, hutokea kukapatikana baadhi ya hadithi katika sahihi Muslim aqwa min ba'dhi al-ahadithi fi Bukhari, hadithi zenye nguvu zaidi kuliko baadhi ya hadithi zilizomo katika sahihi Bukhari. Waqila, na imesemwa kauli nyingine hiyo, anna sahiha Muslim asahu, ya kwamba sahihi Muslim ni kitabu kilicho sahihi zaidi. Kuna kauli nyingine, lakini ni kauli ambayo haina nguvu. Wasawabu, na kauli iliyo sahihi, huwa alqaulu alawwalu, ni kauli ya kwanza, inaonyesha kwamba Bukhari ni kitabu kilicho sahihi zaidi kuliko Muslim. Sasa kwa leo tutaishia hapa, lakini somo linalofuatia Tutaelezea halistawiba sahiha au iltazamahu. Tutakuja kueleza hapo, lakini kikubwa zaidi, ndugu unayetufuatilia kupitia Masjid Zainab TV Nyashishi, nalo kuomba ni wewe kusubscribe katika channel yetu, kwani ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification. Pamoja na hivyo, usiache kushare, kwani unaposhare itakuwa ni sababu ya watu wengine kupata faida. Utakiwa ushare katika grupu zote za WhatsApp, za Facebook, katika Instagram, ili na watu wengine waweze kupata faida kujua misingi ya kanuni ya hadithi. Tumuombe Allah Jalla Jalalu azidi kutupa nguvu na ufahamu na kumbukumbu ili tuweze kuendelea na uradi huu. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.